Leo tuzungumzie jinsi ya kutengeneza profile yako ya social media, Instagram, kama una TikTok, kama una LinkedIn. Najua wengi wenu hamko LinkedIn, lakini LinkedIn ni nzuri, unaweza ukaconnect na wafanyakazi, maana ile ni app ya kuconnect na wafanyakazi. Mimi sikuelekezi kupata watu ambao wamechoka, na kuelekeza kupata watu ambao wana akili na wewe nataka uji upgrade, yani uwe mtu wa juu. Sawa ndugu yangu. Sasa ngoja nikuelekeze kwanza social media gani zinavuma, yani ziko international zaidi. Watu wengi wanatumia Instagram, lakini pia jamani, watu wengi wanatumia Facebook, yani wazungu wengi. Ndio maana kuna ma Facebook fulani, kama ukienda Facebook zile za interracial. Alafu ngoja tuzungumzie kwanza juu ya kutengeneza profile, alafu nitafanya video ya kukuelekeza hizi social group ambazo utaweza kukutana na hawa watu. Kwa mfano hizi group za kusafiri zinaitwa traveling groups, groups za utamaduni, culture groups ambazo unaweza ukajoin kama app ukakutana na hizi. Ni app tu una install kwenye Play Store yako, unajiweka, unajitengenezea profile. Sawa, sasa ngoja tuende kwenye mada ya leo moja kwa moja ndugu yangu. Lazima ujiweke kwanza jina lako vizuri, jinsi sasa ya kutengeneza hiyo profile yako ya Instagram au ya LinkedIn au ya TikTok au ya Facebook vizuri, ili uweze kupata watu kama hao au hizo fursa navyo. Kwanza juu jinsi ya kutengeneza ile bio yako. Bio yako unaweka nini? Hiyo bio yako mtu akiingia lazima angalie bio yako, wewe ni mtu wa aina gani. Ndio najua wengi wamesema daughter of God, wameandika, wengi wameandika daughter of God, trust in God na nini. Ni vizuri sana lakini jamani, Mungu tuliomuomba kashatujibu. Sisi wenyewe inabidi tuwe kiprofessionals hadi tujiweke kwenye hizo fursa. Kwa hiyo pale juu unaweza kuandika labda jina lako au unaweza ukaandika kama mwanasheria, lawyer, kama wewe ni mpishi unaweza kuandika chef cook. Google jamani, mpishi kwa Kiingereza inaandikwaje? Chef cook. Kama unadili na mambo ya makeup unaweza ukaandika makeup artist. Lazima ujitambulishe wewe ni nani, business woman pale kwenye bio. Ukishuka unaweza ukaweka email yako labda. Ukishuka unaweza ukaweka location yako Tanzania, unaitengeneza vizuri. Kama hujui, angalia bio yangu ya Instagram au nenda kwenye TikTok, angalia mimi nilivyojiweka. Na pia kama hiyo ni profile ya biashara, jamani, jitenge kama unatafuta fursa. Weka Instagram mbili, sio dhambi. Watu wanafungua akaunti mbili hata tatu. Instagram ya biashara itenge na Instagram ya haya mambo. Haya jamani, nishakuelekeza. Kama una swali juu ya kutengeneza bio yako vipi ya Instagram na ya TikTok na ya nini, ndo procedure ni zile zile. Twende juu ya picha gani weke kwenye hizo toka weekend, una muda Jumapili jioni, Jumamosi jioni, toka nenda bichi, au kama weekdays una muda, jamani, vuka pantoni, nenda Kigamboni, nenda Kipepeo. Nitakuelekeza maeneo gani pia unaweza kukuta kama bichi kama hizi. Ngoja tumalize hii profile. Nenda na rafiki yako, simu yako uhitaji hata kuchukua kamera. Nenda na rafiki yako na yeye mwenyewe mtafutaji kama wewe, piga picha. Unaweza kupiga picha huko na kibukta chako, labda unakimbia bichi au umekaa kwenye mchanga unashika maji, au unaweza ukajifanya hata kama hujui kuogelea unaogelea, ila ujifunze kuogelea. Ndo mambo kama hayo wenzako wanapenda mambo ya mazoezi haya. Kwa hiyo picha ya bichi lazima iwe kwenye profile yako, aidha uko kwenye vile vya kulalia bichi, umeweka mguu wako na umevaa kibichi bichi, yani kibukta, zile nguo za bichi, kuna vigauni pia vya bichi. Kama wewe ni mtu wa dini fulani, picha ya bichi lazima iwepo. Picha nyingine lazima upige picha kwenye hizi sehemu nzuri za kitalii. Kwa mfano, nenda hata Masaki, shuka Masaki mwisho au Msasani, tafuta hizo hoteli nzuri, nenda Coco Beach. Ukishuka Coco Beach ukitembea hivi utakutana na hoteli nzuri, soda 2500 tu. Kaa pale na rafiki yako, vaa vizuri siku hiyo. Na nitaongelea juu ya mavazi. Ukienda sehemu kama hizo kupiga picha kama hivyo, vaa vigauni vyako, au siku hiyo nenda na nguo zako nne tano, weka kwenye begi lako, anzia bichi, ukimaliza nenda zako hizo hoteli, hata pale Kempinski. Wewe na rafiki yako nunua soda. Tena Kempinski ukipanda ngazi ya juu floor 9 au sijui floor 12 kuna lodge pale. Wale watu pia wanakaa pale, kwa sababu watu wengine wanaenda kubook sehemu za Kempinski. Nyie Kempinski Hotel au Kilimanjaro Hotel, kwanza ukienda pale wenye hela ndo huwa wanabook zile hotel, kwa sababu zile hotel nafikiri ni 5 star hotel, sio nafikiri ni 5 star hotel. Watu wazito ndo wanaenda pale. Najua hujui, mimi ndo nakujua sasa. Unaenda lodge floor ya 12 kama sikosea, floor ya 9.
Pale unakaa unaagiza kinywaji chako, hata unaweza kubeba siku hiyo 10,000, 5,000, unaweza ukaagiza hata milkshake zako pale, unakaa unapiga zako picha kwenye ile floor ya juu ile. Nenda sehemu nzuri jamani, sio Kempinski tu. Kama unaona bei, hoteli nyingine ziko Masaki, vi restaurant, nenda ukapige picha nzuri. Picha nyingine unaweza ukapiga huko jikoni kwako au nyumbani kwako. Picha nyingine unapiga tu mazingira ya kawaida, lakini picha lazima ziwe nzuri. Alafu hakikisha una smile. Usimwelekeze mtu shida zako, mi sina hela leo nini, smile kwenye hizo picha, onyesha meno. Hakikisha kila picha kwenye profile ya kwanza kwanza, picha ya kusave tu kwenye profile yako ya Instagram. Wewe unaonaje picha yangu? Picha iwe nzuri ya mvuto ili mtu a click. Ndio hivyo yani, nakwambia. Vae vigauni gauni wanapenda, half shoulder, nguo za half shoulder wanapenda sana nguo za half shoulder, vishati vishati, vibukta kama una uwezo wa kuvaa. Mimi sijui wewe jinsi unavyoishi maisha yako, lakini kama unahitaji hayo mambo lazima uingie ngoma hiyo uicheze. Kokoko wanapenda sana maeneo mazuri ya picha, picha nzuri, nguo nzuri. Hata kama ukivaa jinzi jidai unachomekea kibegi chako, uko simple, na saa nyingine kuwa natural, maana wengine wanapenda natural na ni vizuri jamani. Usisahau hivi makeup lazima uweke, usijidai wewe sana uweke kitu, wewe sio mali asili. Hivi makeup weka. Kisha fungua hizi account. Kwa mfano hizi account ya Instagram, nataka nikufundishe. Kuna post ya Instagram afu kuna reel za Instagram. Reel, ukifanya reel inaenda mbali, haiendi tu location ya pale. Ukienda Instagram utaona hiyo sehemu ya reel. Najua unajua. Kwa hiyo ukienda reel, ukishafanya video yako nzuri, hata ukafanya tu video ya kawaida, lakini usitoe mazingira fulani kama zile picha mlizonitumia DM, mazingira machafu, ukuta mbaya, afu unataka mimi nimtumie mtu wa nini? Jamani, nyinyi mbona mnatafuta zile Instagram reel ukisha zinaniliu. Usichague kila siku miziki ya bongo kwenye zile reel. Kuna sehemu unachagua miziki, chagua miziki ya nje, labda miziki ya Kiitaliano, labda tena unaweza ukaandika hata kwenye reel Italian songs, unaweza ukaandika miziki ya Kiitaliano, unaweza ukachagua hata ukaangalia Google miziki ya Kiitaliano, miziki ya huko. Wewe unataka Marekani, ile miziki ya Kimarekani uitafute reel ndio uweke kwenye zile video. Zile video ukishaweka audio au mziki wa nje au mziki wa nchi fulani, hiyo reel yako ulioitengeneza Instagram inaenda mbali sana, na ndivyo ambavyo watu unaweza ukawapata watu wakakufollow. Usiweke private kama wewe mtafutaji, usiweke private profile yako. Kama ni ya biashara, itenge biashara na haya mambo, usichanganye humu humu biashara humu humu nini. Ah, tenga kwenye biashara, weka tu biashara, kwenye haya mambo weka. Ukitaka unaweza ukaweka picha zako nyingine nyingine za biashara moja mbili tatu, uonyeshe kwamba wewe ni mjasiriamali, hata kama unafuga kuku, hata kama unafanya shughuli shughuli, maana lazima uonekane unajishughulisha, hata kama una shida, wao watu wakuone hivyo. Jamani, mimi nitatengeneza video nyingine nitakuelekeza. Nimekuelekeza Kempinski pale ukiingia lodge 12. Nimewekeza uende Rhapsody Masaki, ipo Rhapsody, ipo Masaki. Jamani, utoke, usikae weekend hujatoka. Sasa utakutana nao watu wapi? Wewe Ijumaa huko nyumba, Ijumaa mpaka Jumamosi unafanya kazi mpaka Jumapili, utakutana na mtu wapi? Kama wewe ni mtu ambaye hutaki kuingia dating site, inabidi utoke weekend hata siku moja jioni, nenda same same. Kama unaenda beach, ukipata off yako hata Jumatano, kimbia zako Mikadi, kimbia zako Kipepeo, utawakuta. Usijifungie ndani jamani. Asante sana, karibu sana. Kama hujasubscribe, mambo ni mengi na muda ni mchache. Subscribe, niulize kama una maswali. Mimi nimeamua mi na wewe huu mwaka usiishi. Asante, karibu na tutakutana katika video. Nitakuelekeza social group, nitakuelekeza hizi specific sehemu gani. Kama una maswali pia.